Na mtazamaji, hujambo na karibu. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Wilson Mushora. Karibu na tuanze na huko Emurua Dikirr. Wakazi wa eneo la Emurua Dikirr katika kaunti ya Narok leo hii wanaelekea debeni kupiga kura katika uchaguzi mdogo eneo bunge hilo kujaza pengo lililotokea kufuatia kifo cha mbunge wao marehemu Johana Ng'eno. Vituo vingi vilishuhudia idadi kubwa ya wapiga kura waliojitokeza kwa wingi wao wakiwa wazee walioelekeza matumaini yao na kiongozi atakayetoa ushindi. Hata hivyo, watu wanne walijeruhiwa baada ya makundi ya vijana kutoka mirengo tofauti tofauti kukabiliana wakati uchaguzi huo. Ken Geshuhi anaarifu zaidi.
Baada ya kusalia bila mbunge kwa miezi mitatu, hatimaye wakazi wa Emurua Dikirr hii leo walipata nafasi ya kumchagua kiongozi mwingine katika uchaguzi mdogo.
Sisi tulitokea asubuhi na mapema na tukakagua makaratasi iko sawa, na vile tulianza mzuri kabisa, hakuna shida yoyote.
Na kama ilivyoshuhudiwa wakati wa kampeni ambazo kwa kiasi kikubwa zilifanyika usiku, wakazi wengi waliwasili vituoni asubuhi na mapema.
Thenashara kamili, vituo vyote 94 katika eneo bunge hili la Emurua Dikirr vilifunguliwa tayari kwa zoezi hili, vingi vikirekodi idadi kubwa ya wapiga kura ambao waliweza kujitokeza mapema.
Napiga kura na kurudi nyumbani, twende tufanye kazi ingine na tukiongojea matokeo.
Security waendelee kuangalia mambo ya security, sababu tunajua mambo ya siasa hapa ni ingine.
Zoezi hilo lilifanyika bila changamoto, ila katika vituo viwili vya kupiga kura, baadhi ya wafuasi wa wagombeaji wa kiti hicho walikabiliana huku watu wanne wakijeruhiwa vibaya.
Two young voters picked a fight, and one of them was armed with a Maasai sword. He withdrew the sword, and in the commotion, he was injured with his own sword before they went to voting. After that, all of them went to vote.
Walioumizwa wakisema kuwa hilo lilikuwa jaribio la kuwazuia kupiga kura.
We have recorded a statement from the police. We have taken OP and this, what do you call P3, we have also taken. So our question is, we are asking, why was the guy beaten?
Kuja kwa wingi. Mimi nikakimbia paka police station nikipiga kura. Nikirudi nikipata hapa kwa mlango kiboko tu.
Hata hivyo, wagombea wakuu katika zoezi hilo waliwataka wafuasi wao kudumisha amani.
And the security agencies not to collude with goons and attack our people. The exercise will come to an end today in the evening. But tomorrow we shall remain as the resident of Emurua Dikirr.
Ni kawaida ya IEBC, wanasema mtu akipiga kura na anafaa aende afanye shughuli yake. So kila mtu anaelewa kwa sababu hii sio mara ya kwanza kupiga kura hapa. Hao watu wamepiga kura kila mara na wanaelewa ya kwamba ukishapiga kura naenda nyumbani kufanya shughuli zako za kila kawaida.
Ken Gashohe.